Naibu Rais Daktari William Ruto amemtetea gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu anayekumbwa na utata kufuatia ripoti ya ukaguzi wa utumizi wa fedha katika kaunti yake.
Akizungumza baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la All Saints Komothai eneo la Githunguri, Ruto amesema Waititu anapaswa kuhojiwa kuhusu masuala yake ya kaunti yake Kiambu na sio yale yanayohusu serikali kuu iliyofanyika alipohojiwa na maseneta mwishoni mwa juma lililopita.
Ninataka kukuambia hivi, Bwana Deputy President, watu hao wa Githunguri ni watu yako. Sisi watu wote wa Kiambu ni watu yako. Vita ambayo itakuwa Kiambu itakuwa kundi mbili, ya Kieleweke na ya Tangatanga, na sisi tutasimama imara, na hata nikipakwa matope namna gani, ukweli utasimama.
Tuko pamoja na kanisa na sisi ni waumini, kwa sababu hatuwezi fungiwa mlango wa kanisa, na sisi tumelelewa kanisani na wa viongozi wanatoka mpaka ndani ya kanisa, na tuko na mabishop ambao pia ni wabunge. Kwa hivyo watu wakisema tusije kuwa tukiwa kuleta matoleo yetu kanisani, hawa ni watu wanataka kuleta mgawanyiko. Mimi ningesema hata Yesu alisema Kaisari apewe yake na Mungu apewe nini yake.
Sudan, mambo ya retired presidents, mambo ya State House tutajibu. Ama namna gani? Si Waswahili wanasema Biblia inatufundisha kila mtu atabeba nini? Kila mtu atabeba mzigo yake. Huyu baba yao asiwekewe msalaba ambayo sio yake. Aulizwe ya Kiambu, ile ya national government sisi tuulizwe. Ama namna gani watu wa Kiambu? Si namna hiyo? Kwa hivyo wewe baba yao usikuwe na wasiwasi, hiyo ya South Sudan former president sisi tutajibu. Wewe pambana na hii ya Kiambu, wewe ujibu hii ya Kiambu hapa.